Guu lake la shoto, angalia piga wapi, kutumia guu lake la kulia kumtafuta Phil Foden, anaingia Foden, piga mtu chenga kwenda chini, mwamuzi anasemaje? Tuendelee. Foden, Foden, guu lake la shoto, piga kule, lakini wapi, ni kwenda nje. Manake ukiangalia Maskani 47, Billy na Mbaruk, yale ni majina makubwa.
Ndio.
Kwa hivyo hicho ni kitu ambacho mimi mwenyewe siwezi kukisahau. Kuna technique fulani ama ujanja fulani wewe kama mtangazaji wa mpira unafaa kuwa nao.
Mm. Mhm.
Kwa mfano ukiangalia mtu kama Hassan Mwana Ali, namtambua sana, namheshimu sana, hakuna ambaye hamjui. Maanake bao likifungwa utasikia anaanza kupiga halafu alete kisa cha Amope, watu wanampenda.
Mm. Ah!
Kwa hivyo wewe kama mtangazaji wa mpira lazima ulete mbinu yako.
Karibu sana, this is A Talk with Francos Show. Na leo niko na mgeni mwenye tajriba ya utangazaji. Nazungumzia utangazaji wa mpira, si ndio? Ni kipaji chenye kinachokuwa kwa kasi katika ukanda huu wa pwani, lakini pia alikuwa katika ule ukanda wa Nairobi, lakini mwisho wa siku akarudi nyumbani. Sijui kama shida ilikuwa ni gani. Bila kupoteza wakati, jitambulishe kama we nani kwanza.
Noma. Leo nimepatikana.
Wanakuita nani? Mm-hmm.
Mimi naitwa Harun Ndoro Thoya.
Yes.
Hiyo ukinitumia M-Pesa saa hii italeta majina matatu haya: Harun Ndoro Thoya ama kipenzi cha mama Malenga 003.
Mm. Mm-hmm.
Hilo ndo jina ambalo wengi pia wananifahamu nalo, Malenga 003. Na mimi ni mwanahabari. Ni mwanahabari, ukisema mtangazaji sana sana kwa redio.
Mm-hmm.
Mimi in general I am a journalist. Hapo tunasema mimi ni mwanahabari.
Na nyumbani ni wapi?
Nyumbani mimi huku huku Kilifi, Kilifi
Kilifi wapi? Kilifi ni kubwa hii. Sema Kilifi ni wapi?
wanaweza kuwa wengine wananiwinda. Lakini nyumbani ni Kilifi, Mtondia.
Mm-hmm.
Mtondia kuna boma moja inaitwa kwa Mzee Jongo.
Mm-hmm.
Ukishuka mahali kunaitwa Mtondia Cooperative, ukiulizia kwa Jongo ni wapi, hata mtoto mdogo anakuleta mpaka nyumbani.
Mm. Mm-hmm. Na hii safari yako ya utangazaji ulianza lini na nini kiliku inspire mpaka ukakuwa mtangazaji?
Kitu cha kwanza, utangazaji ni talent.
Mm-hmm.
Na mimi kama Malenga, mimi kama Harun Thoya nilianza utangazaji tuseme nikiwa shule ya msingi, primary school pale. Nimesomea Majaoni Primary School. So siku moja ama Jumatatu moja na nyingine huwa nasimama pale assembly, unasomea habari ama darasani pale watu wamekaa, mimi nilikuwa nasimama nawasomea habari pale darasani.
Mm-hmm.
Sasa wakaangalia, mwalimu pia akaleta kitu kinaitwa talent show, maanake aliona napenda penda utangazaji.
Mm-hmm.
Kwa hivyo nikaanza kupenda utangazaji tangu nikiwa primary school, nikaingia high school, nikaendelea na utangazaji mpaka sasa.
Mm-hmm.
Mimi ni mtangazaji mwenye haiba, si mshangazaji mwenye aibu.
Mm. Umekuwa katika vituo vingapi vya redio ama vya runinga? Mm-hmm.
Kwanza kabisa nimekuwa katika vituo tuseme viwili tu vya redio. Manake baada ya kumaliza masomo yangu nilijiunga na Bahari FM pale Royal Media, nikafanya pale attachment.
Mm-hmm. Mm-hmm. Royal Media Services, yeah. Mm-hmm.
Kisha nilipomaliza attachment pale nikapewa contract pale, nikafanya fanya fanya fanya, ilipofika mwaka 2024 nikaona wacha nitafute kwingine.
Mm-hmm.
2024, 2000 nikawa nafanya mambo yangu hapa na pale.
Mm-hmm.
2025 nilikuwa pale Radio 47. Radio 47 tukapiga pale tukaisukuma, nashukuru Mungu tumesukuma pale, nimejenga tunaita connection mpaka sasa.
Mm-hmm. Umejenga brand.
Brand ilikuwa, lakini vituo viwili vya redio nimefanya kazi nao mpaka sasa.
Mm-hmm. Katika utendakazi wako uko specific, so we ni multi talented ama iko vipi vipi?
Naam.
Kwa sababu unajua wengine unaweza wapatia camera work wakapiga, ukiwapatia kipindi wakatandika, kwanza hata wakatandika vizuri zaidi kushinda ule mwenyewe hicho kipindi.
Okay, for mtu kama mimi hata saa hii ukiniambia kwamba ni interview nani nani, nitampiga bonge moja la interview.
Eh. Mm. Mm.
Mimi nasema kwamba kama wewe ni mwanahabari usijifunge upande mmoja.
Mm.
Kama wewe ni mwanahabari usijifunge upande mmoja. Kwa mimi kama Harun, mimi kama Malenga, naweza nikafanya vipindi vya redio, naweza nikasoma habari kwenye redio, naweza pia vile vile kufanya video editing, naweza pia vile vile kuwa camera person.
Mm. Mm. Mm.
So vitu hivyo vyote mimi naweza nikavifanya. Tena ukija kwa vipindi pia, si kipindi kimoja tu, naweza nikavifanya vipindi vingi sana.
Mm. Mhm. Mm.
Manake ukiangalia mimi sana sana, ukiniweka kwa mambo ya sports nitakupigia, iwe ni FootballCommentary ama iwe ni masuala ya michezo, vipindi vya michezo nitakufanyia.
Mm. Mhm.
Ukija kwa rumba ushafika. Hadi Kenya nzima hakuna presenter, the youngest rumba presenter in Kenya ni mimi.
Mm. Mm.
Kama hawaamini nenda ukatafute, ni mimi.
Sawa, acha nitafanya research yangu. Na ulipokuwa Radio 47 ni changamoto gani zenye ulizipitia kabla ukafika kiwango cha kufika pale? Because Radio 47 ni radio yenye iko na watu wenye tajriba katika upande wa utangazaji na pia upande pia wa broadcasting.
Ndio. Okay, challenges ni nyingi na Radio 47 pale naweza sema ni nyumbani.
Mhm.
Manake mimi kuingia Radio 47 niliingia pale kama producer.
Mhm.
Kama producer mzalishaji wa vipindi, nimeproduce vipindi vingi sana pale. Ukija Maskani 47 sana sana nimeproduce.
Seven.
Ukija Mikiki ya Sport nimeproduce.
Mhm.
Sasa mimi nilikuwa nimetulia tu nyumbani. Kuna bwana mmoja pale MKU Thika. Unajua mimi nimesomea MKU na Mount Kenya University ile.
Mhm. Mhm. Mount Kenya University.
Na MKU na Radio 47 ziko affiliated.
Mhm. Mhm.
Yule chairman Simon Gisharu ndio mwenye ile Cape Media.
Mhm.
Sasa mimi nilipokea simu tu kutoka kwa bwana mmoja anaitwa Koome Ikunywa pale Mount Kenya University, akaniambia kwamba kunahitajika radio producer pale Radio 47 na nimepeana namba yako kwa head of producer, amekupigia hupatikani, so we wacha nikupatie namba yake umtafute.
Mhm. Mhm. Mhm.
So nilipopewa namba nikampigia, nikajitambulisha, mimi naitwa so and so, nimepewa namba yako na so and so ni hivi. Akaniambia hivi na hivi. Akaniambia okay, tulikuwa na yeye tumeongea kuhusu wewe, so we nitumie CV yako, nitumie, alihitaji tu CV peke yake na passport size photo.
Mm.
Akanambia wewe, halafu tupatane tarehe 6 Januari.
Account number hukumpatia? Ah.
Sasa unajua mwokoto lazima uende pale, maybe umeitiwa interview kwanza, mwokoto ni baadaye.
Eh, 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 eh. Mm.
Sasa nikaenda, akaniambia tupatane tarehe, ilikuwa December 2024.
Mm.
So akaniambia tupatane tarehe 6 Januari, manake alikuwa ameenda leave.
Mm.
Pale tukapatana, tukaongea 1 2 3, akanunua chai nikanywa, na ndio hivyo safari ikaanza.
Mm. Ukiwa pale Cape Media, nazungumzia Radio 47, ni kitu gani wakati una produce kilikutokea na hutawahi kikisahau ama kinakupatia taswira ama kumbukumbu ya kufanya kazi katika mazingira yale?
Ndio. Wasema umeniweka kuna segment huwa inaitwa hii si ya kusahau.
Ehe.
Nadhani kitu ambacho sitawahi kusahau si kitu ambacho kimefanyika mara moja, ni kitu ambacho kilikuwa kina happen kila siku.
Mhm.
Yaani unajua producing the show itself ni kitu ambacho siwezi kusahau, manake ile show inafanywa na watu ambao ni majina makubwa.
Mhm. Mhm.
Kitu cha kwanza, wenyewe wanasema ni majini, wanajiita majini wenyewe.
Ndio. Majini. PSG.
Manake ukiangalia Maskani 47, Billy na Mbaruk, yale ni majina makubwa.
Mhm. Ndio.
Kwa hivyo hicho ni kitu ambacho mimi mwenyewe siwezi kukisahau. Pia vile vile kitu ambacho siwezi kukisahau nikiwa Cape Media ni kufanya kazi na my role model Hassan mwana wa Ali.
Mhm. Hassan Mwana Kauleni.
Yeah, yes, Ali Hassan Kauleni, because that guy nimemjua tangu nikiwa high school.
Mhm.
Nimejuana nikiwa high school, nikajoin Mount Kenya University, tunawasiliana nini nini, lakini kufanya kazi naye na produce kipindi chake cha michezo, kipindi chake cha lugha, wakati mwingine na produce habari za spoti zake, mpaka nikae desk moja naye hivi tutangaze mpira.
Kipindi chake. Mhm.
Hicho ni kitu ambacho najivunia sana na sitawahi kukisahau.
Mhm. Mhm. Sawa, tupe basi promo moja, kamera yako ndo hii. Tutangazie mpira Manchester na Man City
Manchester United na Manchester City.
na Manchester City ama Arsenal, gani unaona ni tamu?
Hii ni Manchester Derby. Wacha tuende na Manchester Derby.
Ah, sawa.
Kwa hivyo vikosi najua wanavijua tayari vikosi, ukiangalia.
Mm. Ah, twende tu mwanzo tu line up, tupe line up eh.
Tuanze mwanzo lineup. Naam, karibu sana mpenzi mtazamaji wa The Talk with Francos, sivyo?
Yeah.
Hii leo tunakuletea mechi ya Manchester City dhidi ya Manchester United moja kwa moja kutoka uga wa Etihad Stadium.
Mi nite Harun Thoya, kipenzi cha mama Malenga 003. Moja kwa moja nikupatie tu lineup ya vilabu vyote viwili. Upande wa Manchester City mchumani yuko Gianluigi Donnarumma, upande wa kulia yupo Matheus Nunes jezi namba 27, kisha upande wa kushoto yupo bwana mdogo jezi namba 33 mgongoni mwite Nico O'Reilly, kisha 4-5 anapiga Marc Guehi akisaidiwa na Ruben Gato Diaz, Mreno pia huyu. Katikati mwa uwanja yupo Rodrigo Hernandez Mhispaniola, kisha anasaidiwa pale na Tijjani Reijnders raia kutoka Uholanzi kule. Alafu mashambulizi pembezoni kushoto kule yuko Antoine Semenyo raia kutoka Ghana. Upande wa kulia yupo namuona Omar Marmoush, kisha mbele yao pale yuko muuaji Erling Haaland, kisha nyuma yake yupo pale kijana mdogo anakwenda kwa jina Phil Foden. Benchi limejaa limeshiba, usiulize. Upande wa Manchester United mchumani yupo Senne Lammens yule. Upande wa kushoto huku unamuona Luke Shaw, upande wa kulia yuko Diogo Dalot, alafu 4-5 hapa anacheza Harry Maguire akisaidiana na mjomba wake hapa Lisandro Martinez. Katikati mwa uwanja yupo pale Kobbie Mainoo akiwa na Casemiro, mbele yao kidogo ni Bruno Fernandes. Upande wa kushoto namuona pale Bryan Mbeumo, upande wa kulia yupo Amad Diallo, kisha mashambulizi anaongoza pale jamaa la kupiga densi mwite Matheus Cunha. Refario katikati ya uwanja mwite Anthony Taylor anapuliza kipenga chake. Wanaanza kwa zuri hapa vijana wa Manchester United. Cunha katikati ya uwanja kumtafuta Bruno Fernandes, Fernandes nyuma pale kumtafuta Luke Shaw, gula kila shoto Luke Shaw anaopiga mbele kule, kichwa kinalia chake Ruben Gato Dias. Ruben Dias moja kwa moja anza pale na goalkeeper wake Gianluigi Donnarumma, retefa la Italia huyu Gianluigi Donnarumma, valia jezi nambari 25. Gianluigi Donnarumma anaangalia apige wapi. Donnarumma mbele kule kumtafuta Ruben Dias tena. Dias katikati mwa uwanja pale mtafuta namzungumzia Rodrigo Hernandez. Rodri pembezoni kushoto kule mtafuta Antonio Semenyo. Semenyo gula kila shoto, angalia piga wapi, kutumia gula kila kulia kumtafuta Phil Foden. Anaingia Foden, piga mtu chenga kwenda chini, mwamuzi anasemaje? Tuendelee. Foden, Foden gula kila shoto, piga kule, lakini wapi, ni kwenda nje. Hey, najua watu wa Man U walikuwa wamengoja ifungwe waniingilie.
Da. Hiyo nayo pia nami ningekataa hiyo. Hiyo hapana. So katika pressure ikiwa juu, kwa sababu unajua mara zingine unaweza shtuka bao halijaingia ama bao limekosekana.
Naam. Ndio.
Then huku unasikia go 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 nje. Huwa ni nini lakini mbona unatupatia pressure sana?
No, unajua pia kuna watangazaji wa michezo mbalimbali.
Eh. Mhm.
Kuna yule ambaye, na hiki ni kitu ambacho nimekiobserve.
Mhm.
Kuna yule ambaye bao limeingia, watu wachezaji wanashangilia, yeye sasa ndio kwanza alikuwa anapiga stori zake, so ni kama hakutizama.
Mhm.
Sasa ndio mwanzo pale, sasa anaanza kusema anakwenda anakwenda anakwenda, go, go, go. Unaona sasa hapo sasa ujue kwamba yule mtazamaji wakati mwingine pia ametega sikio kwenye redio na pia anatizama pale.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo ukimdanganya katika era hii, kumdanganyana ni ngumu sana.
Mm. Mm. Kumdanganya ni ngumu sana.
Mimi napenda nikipewa kama ni matangazo ya mpira, story nyingi nawacha.
Mm.
Ndio kuna ile story moja hivi, kuna story 1 2 3, lakini pia una focus.
Kuna story 1 2 3 mnapiga. Mhm.
Kama ni shambulizi linaenda kufanywa, hakikisha kwamba unampatia taswira. Unajua utangazaji wa mpira redioni hatuonekani sisi kama watangazaji wa redio, hatuonekani, though siku hizi redio imekuwa audio visual, lakini kama uko pale mtu anasikiza redio, mpatie ile taswira kunaendaje uwanjani.
Yule msikilizaji. Mm. Mm.
Usimwambie kwamba jamaa amepigwa kumbo, kumbe ni mpira wa kurushwa, na yeye anaona pia kwenye TV yake pale.
Mm. Kwenye TV,
Kwa hivyo pia yani ile pressure ikiwa pale juu unaona kabisa. Alafu pia kuna timu za mpira pia unapata mtu wachezaji, mpira ushatoka ushaanzwa kitambo, kabla ujipange uvute pumzi useme nini, ushaanzwa, unafaa kuendelea.
Ndio. Mm.
So kuna technique fulani ama ujanja fulani wewe kama mtangazaji wa mpira unafaa kuwa nao.
Mm. Mm, ndio.
Unafaa kuwa nao ili uteke ile hadhira yako. Muhimu ni kwamba watu wakutambue kwa kitu fulani.
Mhm.
Kwa mfano ukiangalia mtu kama Hassan Mwana Ali, namtambua sana, namheshimu sana, hakuna ambaye hamjui. Maanake bao likifungwa utasikia anaanza kupiga halafu alete kisa cha Amope, watu wanampenda kwa hivyo.
Mm. Ah!
Kwa hivyo wewe kama mtangazaji wa mpira lazima ulete mbinu yako ambayo watu watakujua nayo.
Mm. Taste yako, identity yako, si ndio?
Hiyo identity ndio.
Mm. Na siku hizi pia watu wamegundua pia hauko sana hewani. Unajihusisha na nini?
Hili swali ewe, tunaweza likwepa.
Ehe. Ah ah. Hakuna kukwepa swali.
Okay, for the past like miezi, ni miezi kadhaa tu, ni miezi miwili.
Aha.
Unajua Tunasema tunazingatia maokoto.
Ndio.
Wakati mwingine tunazingatia maokoto pia, lakini si kwamba nimeacha redio. Redio ni kitu ambacho nimekipenda, nimezaliwa nacho na ni kitu ambacho nitaendelea kukifanya. Lakini ilitokea tu kwamba mwaka wa 2025 ambao ni mwaka jana, kuna unatuma tu applications hapa na pale, hujui ni wapi itapokelewa vizuri.
Ndio.
Kwa hivyo nikiwa pale Cape Media tunapiga kazi, lakini bado kuna application kibao nilikuwa nimetuma.
Ulikuwa mtu.
Ikatokea tu siku moja kwamba nimetumiwa message kutoka kwa the Public Service Commission, serikali yetu hii, wakasema kwamba nimealikwa interview mahali under the State Department for Housing and Urban Development.
Kabisa.
Kaenda nikafanya ile interview. Kwa bahati nzuri, Mungu alikuwa ananiona, alimulika tochi, nikaweza kupita, nikatumiwa message nyingine kwamba congratulations, na hivyo hivyo ndio ilipelekea hivyo mpaka nikaweza kuitwa. Kwa sasa naweza sema sipo kwenye redio, lakini nitarudi kwenye redio. Kwa sasa tunafanya kazi na serikali ya Mheshimiwa Daktari William Samoei Ruto under the State Department for Housing and Urban Development, ile umbrella ya affordable housing. Kwa hivyo kama unataka nyumba, tutaongea.
So bado tukuwe na matumaini na taswira kuwa bado Harun Malenga atakuwa mtangazaji.
Si kwamba atakuwa, mimi tayari ni mtangazaji. Si kwamba ni kurudi tu.
So meaning hata kutokee tu kazi yoyote ya utangazaji wa mipira hasa mashinani utakuwa?
Wacha nikwambie kitu kimoja, manake mwezi wa 12 huwa ni mwezi ambao zinapigwa tournament nyingi sana.
Ndio.
Kwa mfano katika wodi ambayo natoka, wodi ya Tezo, huwa kuna kiputa ambacho kinaandaliwa kila mwaka, na mwaka uliopita ilikuwa makala ya pili. Sasa yale makala ya pili, makala ya kwanza nilikuwa pale as the official commentator, pia makala ya pili, so I am the official commentator of that tournament. Kwa hivyo niliupiga mwingi, maanake kuanzia mechi ya ufunguzi mpaka pale fainali nikapiga, yani watu walipendezwa, watu walipendezwa mpaka nakumbuka kuna tournament nyingine ilikuwa sitaki kuitaja ni tournament gani ama wa mahali fulani, lakini ilienda tu mahali fulani.
Uliopiga.
Sasa okay, watu walikuwa wanatangaza mpira pale. Nilipofika, unajua watu wanakujua. Nilipofika pale sema, Malenga bwana, ndio pewa microphone tangaza, angalia jamaa wanatangaza nini. Nikasema kila mji uko na taratibu zake.
Kuna taratibu zake.
Kwa hivyo msiseme ati niende nitangaze wakati hao wenyewe wameaminiwa wanatangaza, wacheni tu watangaze. Kwa hivyo mimi mahali popote mimi nitakuja nipige matangazo, kama ni matangazo ya mpira, kama ni kuwa MC, vile ambavyo mnataka sherehe yenu iende, nitawaburudisha vilivyo. Lakini mimi bado mtangazaji. Hata Media Council of Kenya inajua mimi mtangazaji.
So Harun Malenga, so ndoto yako kubwa ni gani ambayo hujaitimiza kabisa katika maisha yako mpaka sasa hivi?
Ni mengi ambayo sijayatimiza, hasa ukizingatia katika umri wangu huu mdogo. Si mimi sina umri mkubwa wala sina umri mdogo, lakini ni mengi sijayatimiza. Manake mimi huwa napenda kusema, hata nikiongea mahali popote, mwisho wa siku huwa nasema ipo siku tutayaishi maisha tuliyojiahidi kuyaishi. Manake nakumbuka nikiwa mdogo kuna maisha ambayo nilikuwa nimejiahidi kwamba lazima niyaishi haya maisha. Kwa hivyo ukisema ndoto kubwa ambayo sijawahi itimiza ni kwamba okay, nimefanya kazi na the biggest media houses in Kenya, lakini ndoto yangu kubwa ni kwamba niwe a role model kwa watu, kizazi ambacho kiko nyuma yangu, niwe a role model kwamba mtu akiingia mahali akinitaja jina langu, unaambiwa huyu alifanya hili na hili na hili na ile footprint ambayo utaiacha kwa media industry ni gani?
Kwa kizazi.
Maanake saa hii ukienda mahali ukisema ukitaja marehemu mzee Leonard Mambo Mbotela, utaambiwa huyu alifanya hiki na hiki na hiki na hiki. Ukimtaja marehemu mzee wa kazi Mohamed Juma Njuguna, utapewa sifa zake. Ukimtaja mzee marehemu Billy Omala, utapewa sifa zake. Ukimtaja marehemu Waweru Mburu, utapewa sifa zake. Sasa mimi, unajua wanahabari ni kama wewe ni kioo cha jamii. Wewe jamii wanakusikiza, wanajua nini ambacho wanataka kujua, nini ambacho kimefanyika. Kwa hivyo ndoto kubwa ambayo ningependa kuifanikisha maishani ni kwamba niaishi maisha ambayo hata nitakapoondoka kwenye uso wa hii dunia, akitajwa Harun Thoya Malenga 003, hakuna mwingine, ni mimi, na yale niliyoyatenda ni haya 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 ambayo yanatia moyo hata wale vijana katika jamii. Naam.
So katika maisha ama katika safari yako ya uandishi wa habari ama utangazaji, ni sacrifice gani Yenye ushawahi fanya ambayo unaona hii kitu nilijisacrifice sana kwenye career yangu?
Naam. Ndio. Kama ni kujisacrifice, labda okay, kufanya kazi bila kulipwa. Kufanya kazi bila kulipwa. Unajua mahali
Kwa muda gani ulifanya kazi, kwa muda gani? Miaka mingapi?
wacha nisiseme ni kipindi gani, lakini kufanya kazi bila kulipwa kwa muda mrefu. Wacha niseme muda mrefu, manake unaweza pata kuna mahali ndio kuna nafasi ya kazi imetokea, lakini iende hivi na hivi, lakini wewe mwenyewe ile passion ikwambie kwamba hata ukiondoka hapa unaenda wapi?
Kwa muda mrefu.
Ukiondoka hapa unaenda wapi? So kitu ambacho ninasema nimewahi kusacrifice for the love of journalism ama kwa hii career yangu, kufanya kazi kwa muda mrefu kipindi fulani hivi bila kulipwa. Unajua huwa ni ngumu sana manake, especially kama ni mahali ambapo si kwenu, manake nilikuwa mbali na kwetu Nairobi kule.
Ni ngumu sana.
Sasa ni pale tu unajisacrifice wewe mwenyewe kwamba wacha nifanye hivi, mwisho wa siku najua kuna mtu mahali fulani akigundua kwamba naweza fanya hiki na hiki, huenda nikapata angalau kitu. Kwa hivyo hiyo nadhani ni ndio sacrifice ambayo nimeweza kuifanya.
So katika kwa vijana wanaotamani sana kuwa waandishi wa habari au commentators wa michezo, ungewaambia nini kutoka moyoni mwako?
Ndio, ndio. Kitu cha kwanza, be you, be yourself, believe in yourself, jiamini. Unajua kuna mtu anaweza kuwa kwamba hajui 1 plus 1 is equals to 2, yeye anajua 1 plus 1 is equals to 11, lakini amejiamini. Mwalimu amesema njoo, ameandika 1 plus 1, lakini mwanafunzi nyinyi ndio unajua, lakini hutaki kwenda, unajua 1 plus 1 is equals to 2, lakini mtu atoke pale nyuma na ujasiri aende akaandike 1 plus 1 11. Ile courage, jiamini. So kama kuna kijana ambaye anataka kuwa mwanahabari ama anataka kuwa mtangazaji, na wanahabari uko mara nyingi sana, si lazima uwe kwa redio, ama hata kama ni kwa redio si lazima uwe unafanya kipindi.
Ndiyo.
Unaweza kuwa uko pale una produce show, ama uko pale wewe ni upande wa digital, ama uko pale unazalisha habari. Be yourself. Usitake kuiga fulani, usitake kumuiga Malenga, usitake kumuiga fulani. Kuwa na identity yako, jiamini, kitu cha kwanza.
Kabisa.
Kitu cha pili pia masomo pia zingatia. Ukishafika masomoni zingatia masomo kwamba unajua siku hizi pia ndio unaweza kuwa umeenda shule umesoma, lakini kama huna hiyo passion hakuna mahali utaenda.
So katika tukirudi nyumbani ukanda wa pwani, soka la pwani limekuwa sana changamoto kupanda katika ngazi za juu.
Ndio, ndio kabisa kabisa.
Kimtazamo wako ni gani, ama after 5 good years from now, kutoka sasa, unaonaje soka la pwani? Because pwani tuko na, nikiongezea pwani tuko na Bandari FC yenye iko ligi kuu nchini.
Actually, Ndio, ndio.
So kimtazamo wako
Ukiangalia sana soka la pwani,
na nini ifanyike ukiongezea?
okay, soka la pwani tuseme Coast tuko na vipaji. First of all tuko na vipaji ambavyo soka la pwani, unaona wale wenzetu wa kutoka kule bara wakiangalia Coast kuna vipaji, wanakuja wanavichukua, instead of sisi wenyewe pia kunurture zile talents, tuunde timu ambayo hii tunajua hii tukiipeleka hapa itashinda, ishinde mpaka ingie katika ligi yetu ya Kenya.
Ndio.
Huwa ni changamoto ambayo inatushinda sana sana. Watu wa pwani tunaoneana wivu.
Uchawi watu
Sijasema uchawi, wivu. Wivu sana. Wivu ni kitu ambacho kinaweza kukurudisha nyuma, maanake ukiangalia, alafu pia uongozi wa soka hapa pwani umelala. Manake kuna maofisi ambayo ukifika pale kuna officials ambao wamechukua. Ndio hatukatai kwamba wewe unatoka mtaa fulani umechukua timu fulani, hiyo ni timu yako ya nyumbani, lakini don't favor that team because when you favor that team huwafanyii ati huonyeshi hii ndio njia ya kwenda, unawaharibu. Ukiwapatia points 3 ama ukiwa favor, hakuna mahali unawasaidia. Soka letu la pwani limelala, viongozi wanahitaji kuamka. Utapata kuna mtaa mmoja una timu karibu 5. Kwa nini hizi timu 5 tusizivunje? Tuwe na timu moja, a strong team ambayo itatuwakilisha katika ligi ya sub county. Hii moja ipande katika ngazi ya county, ipande katika ngazi ya regional, ipige division 2, division 1, mwisho wa siku NSL, alafu ipige kule katika National League ambapo kwa hivi sasa inaitwa SportPesa Premier League.
Yeah.
Utapata sisi kama wapwani ndio kuna vipaji. We muangalie vijana ambao wametoka Bandari, vijana wametoka timu zetu za pwani tu hapa, wako kule upande wa 3KFC, wengine wako Mofa. Mwangalie Alex Mwalimu, mwangalie Faisal Zuya ambaye kwa sasa anachezea kuna klabu moja pale Tana River, wala Mamba wale wanaitwaje, wasahau jina, Sango Sportif.
Sango Sportif.
Halafu pia mwangalie mtu kama Budi Omar yuko pale Kenya Police, mwangalie kama Baraka Badi. Vipaji tu vya hapa nyumbani vipo kule Nairobi, manake wale jamaa wanathamini, wakiona mchezaji ni mzuri wanamchukua, wanajua thamani yake. Lakini hapa kwetu utaangaliwa, utapiga boli nini, no allowance yani.
Sasa Harun, sahi tuseme wewe tukupatie uongozi ama director of football Coast Region, ungefanya mapinduzi gani
Naam. Coast Region. We, mimi ndio director of sports Coast Region.
of sports Coast Region? Wewe ndio kiongozi pale juu.
Mapinduzi ambayo ningeyafanya, kusema ule kweli, tuambiane tu kweli kwamba ikiwa klabu, maanake ukiangalia kwa hivi sasa katika ligi yetu ya NSL, zile timu ambazo ziko pale kutoka pwani, wakati mwingine utapata zimesafiri kuelekea Nairobi, wanakwama, wamesafiri kuelekea Migori, wanakwama kule, hakuna hela eh?
Anakwama.
Kuna wakati klabu ya ilikuwa pale Kwale, sahau jina lake kidogo, lakini ilikuwa changamoto za kifedha sana sana. Mimi ule uwezo ambao nitakuwa niko nao, ningependa hata ikiwa county government itaamua kusupport hizi timu zetu, hata kama si zote, lakini zile ambazo ziko pale kwa NSL ili ziweze kuingia katika ile Premier League, ama zile ziko kwa Division 1 ziweze kupanda pale, yani support ile timu ambayo unaona hii kwamba inaleta manufaa.
Katika Premier League.
Ukiangalia kwa hivi sasa nadhani ni weekend ijayo ama nyingine kutakuwa na mechi ya FKF League pale Malindi, uwanja wa Lascan pale L15 ya ambayo inacheza County League itakuwa inacheza na Nairobi United. Hii ni platform ya kuonyesha vipaji, maanake Nairobi United ni klabu kubwa, inacheza katika ligi yetu ya Kenya, imecheza michuano ya mashirikisho barani Afrika.
Michuano ya mashirika barani Afrika.
Kwa hivyo ukiwa pale wewe ni mchezaji, cheza kama player za team, si kwamba unajua hawa ni klabu kubwa ucheze hati unataka kuonyesha peke yako. Teamwork ni kitu ambacho kitasaidia sana.
Na je, ukosefu wa uwanja katika ukanda wa pwani unaonaje?
Kwa hivyo hilo pia ni hiyo pia ni changamoto tena sana.
Je, unachangia?
Wewe huwezi niambia umezoea kucheza kwenye mchanga, kwenye changarawe, uwekwe katika uwanja wa Kasarani uperform vizuri. Mtu anafanya mazoezi pale kila siku, mtu anafanya mazoezi Police Sacco kila siku, mtu anafanya mazoezi Ulinzi Sports Complex kila siku.
Plus.
Wewe umezoea kufanya kwenye changarawe, huwezi mfananisha wewe na yule ambaye anafanya mazoezi pale. Kwa hivyo mkiwa pale pamoja ni rahisi, yeye amezoea ule uwanja. Viwanja vyetu viongozi sana sana hapa pwani, ukiangalia Coast hatuna stadium. Mombasa Sports Club ilifungwa, wakasema watafanya sijui nini. Mbaraki Sports Club si kwamba ati ni stadium kubwa. Juzi nimemwona waziri na rais walikuwa Mombasa, wakasema kwamba kutajengwa sports stadium. Alikuweko pia PS Elijah Mwangi alikuwa, wakasema Kilifi pia tutatengewa mgao. Hiyo nataka kuiona, si kwamba ati ni maneno, maanake ukiangalia hapa Kilifi tuko na uwanja wetu wa Water. Uwanja amini usiamini, tangu mwaka 2023 umetengewa pesa, ukaambiwa ukamilika Disemba 2023 ikapita, 2024 ikapita, 2025 ikapita, mpaka sasa
Lakini pia juzi rais alipozuru ukanda wa pwani alisema uwanja wa Water, ujenzi uwanja wa Water utahairishwa upelekwe Malindi.
ndio Peleko Malindi.
Unalionaje hilo?
Okay, mimi siliungi mkono manake ukisema ule uwanja wa Water itaahirishwa ipelekwe Malindi, vijana wa Kilifi ambao walikuwa wana matumaini kwamba uwanja wote itakuwa stadium umewaweka wapi? Vijana ambao wanatoka Kilifi Town, manake kuna timu nyingi Kilifi Town, kuna Morning Star, kuna Make One, kuna timu nyingi tu hapo, utakuwa umewapeleka wapi? Kama ni mahali wa identify mahali Malindi wajenge uwanja stadium, pia yule uwanja wote pia hata kama si rahisi, the county government watenge pesa, si kwamba wanashindwa kufanya ule uwanja uwe mkubwa. The county government wanaweza wakafanya kitu ili ule uwanja uweze kuboreshwa, manake Ni uwanja ambao unasaidia wengi sana. Kwa hivyo hilo la kwamba wahirishwe watu ijengwe Malindi kwanza, kimtazamo wangu mimi sioni kama ni jambo la busara. Hilo sioni. Kama ni ku identify a place wajenge uwanja, na huku kwetu pia upande wa Kilifi, maanake Kilifi ni kubwa.
Kilifi ni kubwa, ndio.
Iko na Ganze, iko na Mariakani, iko na Kaloleni, iko na Mtwapa, iko na Watamu, Malindi, hiyo yote ni Kilifi. Naam.
Na tukipanda kule juu Uingereza, una support timu gani?
Ndio, ndio. Uingereza, England.
England.
England mimi ni shabiki wa Manchester City.
Manchester City.
Ndio.
Na mnaona mnaweza beba ligi this season?
Ah, kuna pingamizi kwani? Ah, hilo si la wangoje next season.
Arsenal.
Hiyo ni hao ni watu wa next season.
Ni nini kinakupatia morali kuwa mnashinda ligi? Ama kinakupatia confidence kuwa sisi this EPL 2025 2026 tunachukua?
Unajua kitu kimoja ambacho huwa nakiona na EPL ambacho huwa kinanipatia, na sorry to say this but mimi I am a sports journalist, lakini huwa napenda sana mchezo mipira ya nyumbani. Kuanzia sub county, county league, regional mpaka huko juu. Uingereza ndiyo pia niko, yani ligi zote. Lakini wale watangazaji wa mpira ambao ukiwatoa ligi ya kule juu, ukitoa ligi ya Uingereza wanabaki mbumbumbu. Wewe usijiite mtangazaji ama usijiite mwanahabari wa michezo. So kitu ambacho kinanipatia matumaini kwamba Manchester City wanashinda hii ligi ni kwamba ukiangalia msimu ulipoanza, Manchester City walikuwa wamekumbwa na majeraha. Katikati ya msimu pia majeraha sana sana katika kiungo cha ukabaji kile. Ulimuona Josko Gvardiol ambaye kwa hivi sasa bado yuko mkekani. Ruben Dias ndio huyo ameweza kurejea. Mateo Kovacic kutokea zile mechi za Club World Cup mpaka sasa ndo anaanza kurejea pale katika kiungo cha kati. Ukimwangalia pia vile vile John Stones ameanza kurejea. Na zile signings, summer signings ambazo Manchester City wamefanya zinakuonyesha kwamba hapa kuna ule mshikamano wa wachezaji. Ukimwangalia Marc Guehi jinsi anavyocheza, ukimwangalia Antonio Semenyo, halafu pia Guardiola ni kocha ambaye ana tajriba, halafu pia yeye mwenyewe anaweza kuchukua. Mwangalie kama Nico O'Reilly. Nico O'Reilly yule ni midfielder, lakini anachezeshwa kama left back na anacheza vizuri sana.
Kama left back,
Ukimwangalia Matheus Nunes yule ni midfielder, anachezeshwa kama right back, lakini anacheza vizuri sana. The difference between Arsenal and Manchester City is 4 points. Na Guardiola, if it comes to title race, kushindana, anajua sana. Anaweza, yani ni wale watu ambao mna apply kazi mahali alafu mnasema I can work under pressure. Na yeye, lakini ukimwangalia Arsenal misimu mitatu iliyopita alikuwa katika hali nzuri ya kuweza kushinda, akazubaa. Huyo huyo Guardiola akaweza kulitoa. Msimu uliofuatilia akawa katika hali nzuri ya kuweza kushinda, akazubaa. Guardiola akashinda tena.
Akashinda.
Msimu uliopita alikuwa katika hali nzuri, lakini ilifanyika nini? Liverpool akaja akashinda. Hata huu msimu huu, amini usiamini, ndani ya hizi mechi tatu ambazo zinakuja za Arsenal, nakwambia zikiisha hizi mechi tatu atakuwa amerudi nafasi ya pili.
Na Manchester unaona akishinda ligi?
Manchester United. Manchester United kushinda ligi ni ngumu sana, lakini top 4 hiyo nimempa.
Umempa.
Atacheza Champions League, atasecure spot ya Champions League, lakini kushinda ligi hiyo nitakuwa nadanganya.
Na Carrick unaona anaweza kuchukua ile hatamu ya ukocha Manchester United?
Unajua wazungu wanasema a good dancer knows how to exit the stage. Mwangalie Ange Postecoglou pale Spurs.
Tottenham, yes.
Baada ya kuipiga Manchester United kama anaiua. Aliipiga United ni kama anaiua kwenye fainali ya Europa. Akaweza kushinda, sikiza.
Lakini ile
Akaweza kushinda Europa. Baada ya hapo aliweza kuondoka.
Akatimuliwa
Aliondoka. Alisema kwamba mimi kwa hiari naondoka. Hakutaka kwamba aboronge zaidi. Sasa unamuona kocha kama Michael Carrick, si mara ya kwanza kushikilia kama interim coach. Alikuwa pale akashikilia kama interim coach na sasa amerudi pale kama interim coach na amepewa manager of the month ya January.
Ya January.
Ni kocha ambaye ana uwezo, ukizingatiwa kwamba amechezea pale Manchester United, ni kocha ambaye ana uwezo, lakini ikiisha ile interim, mimi naona kwamba itakuwa vizuri aachane na ukocha pale United, manake kuna pressure, kuna pressure. Itafikia mahali ukishachukua mikoba, umemaliza vizuri msimu, umewapatia spot ya Champions League, lakini upewe contract pale, ukianza kuboronga sasa, hawataangalia yale mazuri, wataangalia yale mabaya.
Sawa, so ujumbe wa mwisho kwa mtazamaji unamwambia nini tukimalizia malizia?
Kwa mtazamaji, najua kuna wengi ambao wanasema ai, huyu jamaa mbona si arudi? Nitarudi.
Na kwanza ulioa? Uko na bibi? Ama hiyo tutaongea hiyo. Mbona?
Unajua sikusikii.
Sawa, malizia, tutaki kuchoka.
Wajua kuna wengi wananiuliza sana mtaani, umeoa? Umeoa? Naambia ni nini? Harusi yangu inakuja.
So uko single mpaka sasa hivi?
Harusi, sijasema ni single ama nimeoa. Harusi ni Disemba wiki ya pili.
Disemba wiki ya pili.
Katikati ya wiki. Disemba wiki ya pili katikati ya wiki.
Tarehe 15 ukipiga hesabu zangu. Ha?
Disemba wiki ya pili katikati ya wiki.
Ah, sawa, ujumbe wa mwisho kwa
Well, ujumbe wa mwisho ni kusema kwamba najua kuna wengi wanauliza hivi Malenga tarudi kwenye redio? Nitarudi. Nitarudi. Mungu apendapo nitarudi. Najua kwamba kila kitu kina mpango yake. Usione kwamba niko hivi, lakini mwisho wa siku tunatafuta kitu cha kutia mdomoni. Kwa hivyo nitarudi kwenye redio. Na pia vile vile wewe kijana ambaye uko pale unataka kuwa mtangazaji, unataka kuwa mwanahabari, jikaze sana, usife moyo. Unajua kuna wengine sasa wanakuambia oh, sijui journalism nini. Usife moyo. Kila kitu Mungu, unajua hakuna aliyezaliwa kwamba awe tajiri tayari. Hakuna aliyezaliwa akijua. Kwa hivyo Mungu pia anakuangalia. Ile bidii yako ambayo unaifanya, Mungu anakuangalia. Kwa hivyo usikate tamaa na kumbuka kwamba ipo siku tutayaishi yale maisha ambayo tulijiahidi kuyaishi.
Safi. So umekuwa naye Harun Malenga, mtangazaji mahiri sana. So mwenye haiba ya juu saa.
Mtangazaji mwenye haiba, si mshangazaji mwenye aibu.
So kuwa nami tena next time. So make sure you subscribe our Francos, A Talk with Francos Show pale YouTube. Pia unaweza kunifuatilia upande wa social media at Francos Sultan, na pia upande wa IG pia Francos Director Francos, Twitter Director Francos. Pia kupate wapi tukimalizia?
Kwenye mitandao ya kijamii pale Facebook page yangu ni Harun Thoya Malenga 003. Hiyo ndio Facebook. Pale Instagram ni Malenga 003, TikTok ni Malenga 003, pale X ni Malenga 003.